Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye Mwangaza na Kweli Channel. Ni mimi mtumishi wako Hezron Njunge, Minister Hezron Njunge. Ninaenda kunena ujumbe kwa kiufupi, na ujumbe ambao ninaenda kunena ni kwamba kujipatia nguvu katika neema iliyo katika Yesu. Strengthening ourselves in the grace that is in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kwa wakati kama huu ambao dunia imejawa na changamoto nyingi, kwa wakati kama huu ambao Wakristo tunaupitia mambo mengi, kwa wakati kama huu ambao kama taifa tunapitia majanga baada ya majanga, wakati kama huu ambao wazee wameishiwa na nguvu, kwa wakati kama huu ambao wamama wameishiwa na nguvu, kwa wakati kama huu ambao vijana tumeishiwa na nguvu, wakati kama huu ambao watoto wameishiwa na nguvu, ili tukaweze kumshinda ule muovu ambaye anatuwinda kwa kila namna, ni vyema tukajitia nguvu katika Yesu Kristo. Paulo mtume wa ukweli aliandikia Timotheo na akamwambia Timotheo, mtoto wangu, katika Timotheo wa pili sura ni ya pili mstari wa kwanza, 2 Timothy chapter 2 verse 1, anasema kwanza, you then my son, strengthen yourself in the grace that is in Christ Jesus. Wewe basi mtoto wangu katika Yesu, jitie nguvu katika neema iliyo katika Yesu Kristo. Wapendwa, kwa wakati kama huu watu wengi wamefifia kiroho. Kwa wakati kama huu watu wengi wamepitia magonjwa na matatizo mengi, wakaona Mungu kama hayuko, wakaona Mungu kama hawasikii, wakapita na wakaweza kuanguka. Kwa wakati kama huu watu wamejaribiwa, wakakosa nguvu ya kustahimili majaribu na wakaanguka. Wale ambao wamebakia, wale ambao wanaweza nisikia na wanasikia sauti hii, Mungu anataka tukapate kusimama, tukapate kujitia nguvu katika kiroho, katika neema iliyo ndani ya Yesu Kristo. Paulo basi akaandikia Waefeso. Paulo akawaambia katika Waefeso 6 mstari wa 10. Excuse me. Akawaambia finally, mwishowe, hatimaye, Waefeso jitieni nguvu. Waefeso walikuwa wanapigana na nguvu za wachawi, walikuwa wanapigana na nguvu za ule muovu, walikuwa wanawindwa. Waefeso walikuwa katika mji ambao umeendelea, kwa hivyo mambo ya kuudhi, mambo ya uovu yalikuwa yamekithiri sana. Immorality was there in Ephesus. Witchcraft and sorcery was there in Ephesus. Nao watu ambao wanahubiri injili isiyo ya kweli bado walikuwa mahali pale. Wale ambao wanageuza wengine walikuwa mahali pale. Naye Paulo akawaambia Waefeso, hatimaye, nikimalizia, jitieni nguvu ili muweze kushinda, ili mkaweze kupigana vita hii, kwa maana tupigani katika mwili na damu, bali tunapigana na nguvu na maroho na mapepo yaliyo katika anga. Wakristo wa saa hii, acha niwakumbushe, tuko katikati ya vita. Tuko katikati ya vita ya magonjwa. Tuko katikati ya vita ya uovu. There are so many forces, there are so many movements. Kuna wapinga Kristo wamesimama, kuna forces za LGBTQ and all those communities that are raging warfare upon our nation. Lakini watu ambao watasikia sauti ya Mungu, ninawakumbusha kwamba tujitie nguvu. Tujue kwamba yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye ndani ya dunia. Na tunapojitia nguvu ili tukaweze kuelewa mitego ya ule muovu, tukaweze kuelewa Kristo. Ninaongea ujumbe huu nikiona mzigo sana ndani ya moyo wangu, nikiona vile watu wa Mungu wameishiwa na nguvu, nikiona vile watu wa Mungu wamerudi nyuma kwa sababu ya kukosa kujitia nguvu. Wapendwa wa Kenya, Tujitie nguvu. Angalia adui yetu amesimama. Na angalia huduma vile zinapigwa vita. Ni vyema tujitie nguvu na tujue kwamba yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye ndani ya hii dunia. Mwimbaji wa wimbo akaimba na akasema kwamba simameni imara na mpinge shetani ili muweze kuwezana na nguvu za giza ambazo zinaendelea. Wakristo, ninapoenenda na kumalizia katika ujumbe huu wangu, wewe uko pale mahali pale umefikia kumkata tamaa, umeona mawimbi yamekusonga. Acha nikuambie, bahari ambayo imetulia haitoi mwana maji stadi. Bahari ambayo ni tulivu haitoi mwana maji stadi. Ni vyema ujue kwamba kuna nguvu ambazo utaongezewa unapojitia nguvu katika Yesu Kristo. Kwa maana Paulo anaambia Waefeso, mnapojitia nguvu katika Yesu Kristo, naye Mungu atawaongezea nguvu kulingana na uwezo ulio ndani yake. Si wakati wa kukufifia, ni wakati wa kuamka katika usingizi na kumpinga shetani. Wewe umefika mwisho, ni mashida yamekusonga. Wewe umefika mwisho, ni magonjwa yamekusonga. Wewe umefika mwisho, ni familia imekusonga, ni masomo imekusonga. Ninataka kukuambia ni vyema usimame, kwa sababu haukuja kwa hii dunia na makosa. Mungu alijua kwamba utafika. Kama ujumbe huu unakubariki, endelea kunifollow na Bwana atakubariki. Huwezi kujitia nguvu kama hujajua njia ya msalaba. Tunajitia nguvu katika ndani ya Yesu. Utawezaje kujitia nguvu iwapo haupo ndani ya Yesu? Hiyo nguvu utaitoa wapi? Ni vyema utambue mapema na ukuje kwa Bwana Yesu. Kama ungependa kuokoka, hatuna muda mwingi na Yesu Kristo alikaribia kurudi. Ni vyema ningeomba useme maombi ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nakiri ya kwamba wewe ndio Mungu na mfalme wa maisha yangu. Nisamehe makosa yangu na unijaze na Roho wako ili anisaidie. Nijaze na nguvu mpya katika jina la Yesu. Nifute jina langu katika kitabu cha mauti, niandike jina langu katika kitabu cha uhai. Siku ya leo nimekupokea, na ni katika jina la Yesu nimeomba kuamini.